Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy na karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza, ni kaka yangu, ni dada yangu, ni mama yangu, ni baba yangu. Unahitaji kurekebisha mahusiano yako, ndoa yako na kupona maumivu ya mapenzi au kumrudisha ex wako. Na leo tuna darasa nzuri kwenye chaneli hii, na leo tunaenda kuangalia, je, ni mambo gani yatakayokutokea unapojikuta umekomiti maisha yako au umetoa maisha yako kwa mwenzi asiye sahihi. Ni kaka, ni dada, upo kwenye uchumba na unajikuta wewe mwenyewe umejikomiti kwa mtu ambaye si sahihi. Ni nini kitakutokea? Cha kwanza kabisa utakachoweza kukumbana nacho ni kupotea wewe mwenyewe au losing yourself, kupoteza ile thamani yako, kujipoteza wewe mwenyewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja, lazima ujue kwamba kuna wakati sisi binadamu tunaweza tupotee sisi wenyewe. Nikiwa na maana gani? Kwanza utapoteza ile thamani yako, utapoteza ule utu wako, utapoteza kile kibali chako, kwa sababu utakuwa na mtu ambaye atakutreat in the low standard. Kwa hiyo ukianza kukutreat poorly, na wewe mwenyewe utaanza kujiona huna thamani. Ndio maana tunapowapata watu wasiotuthamini, wasiotujali, huwa tunaanza kujicategorize kwenye level hiyo. Kwa mfano, unapopendana na mtu ambaye anakudharau, utaanza kujiona kwamba unapoteza ule ujasiri. Unapopendana na mtu ambaye anakutukana, utaanza kujiona kama mkosaji kila wakati. Unapopendana na mtu ambaye anakunena mabaya na anakuona hufai, utaanza wewe mwenyewe hata kujiona haufai. Kwa hiyo ndo maana sasa unapokuwa umependa mtu ambaye asiye sahihi, ina maana matokeo yake utapoteza ule utu wako na thamani yako. Lakini kitu cha pili, utakuwa ni unavailable, hutokuwepo pale inapotakiwa, kwa sababu utafikia hatua kwamba umeshakatishwa tamaa, umeshachoka. Lakini pia na mwenzako hatokuwepo, kwa sababu ni mtu ambaye hatokuwa anakuthamini, hatokuwa anakujali, hatakuwa anakuja na kuondoka, atakuwa mara awasiliane asiwasiliane, mara akuthamini, mara asikuthamini, mara yani atakuwa anatengeneza mazingira yote ambayo yanapoteza ile thamani yako, yanapoteza ule utu wako, yanapoteza ile heshima yako, na mwisho wa mwisho unakuja kujikuta unateseka bure. Lakini kitu cha tatu, utapata msongo wa mawazo au trauma. Ulishawahi kuona amefika ile level, unaumia, unateseka, unahangaika, unasumbukia mtu, lakini bado hakujali. Ni mtu ambaye umekuwa na msongo wa mawazo, ni mtu ambaye moyo unauma, ni mtu ambaye unalia usiku na mchana, ni mtu ambaye kila wakati unahisi kama hauna bahati hapa duniani. Kwa hiyo unapojikuta umependa sehemu isiyo sahihi, tegemea hicho kitu cha tatu kukukuta. Lakini kitu cha nne, utapata matatizo ya kiroho. Ni mtu ambaye utajikuta kwamba uko tayari kusacrifice maisha yako ya kiroho na Mungu, unampa moyo wako mwanadamu. Ndio maana kwa nini watu wengi wanateseka, wanaugua magonjwa, wanateswa, wanaumia, ni kwa sababu mioyo yetu, kwa sababu tuliwapata watu wasiotupenda, wasiotuthamini, waliotujali. Kwa hiyo tumeanza kupoteza muda mwingi sana kuwawaza wao, kuwafikiri wao, kutafuta kutengeneza nao baada ya kutengeneza na Mungu. Kwa hiyo tutajikuta Mungu tunaanza kumpa nafasi ndogo. Kuna watu wameacha kusali, kuna watu wameacha kwenda hata msikitini, kuna watu wameacha kufanya ibada kwa sababu ya wenzi wao. Kwa hiyo leo usipobadilika rafiki yangu na kujua kwamba Mungu ni namba moja kuliko mwenzi, utazidi kuteseka. Lakini kitu cha nne, amini cha tano ambacho kitatokea, hutopata furaha maishani. Unapokuwa na mtu ambaye si sahihi, rafiki yangu, usitegemee kuwa mwenye furaha hapa duniani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapokuwa unapata mtu anayekuthamini, anayekujali, anayekuamini, ina maana ni mwepesi sana wewe kuishi maisha yako, kwa sababu ni kama una ulinzi. Binadamu wako hivi, mwanaume akiwa na mtu ambaye ni sahihi siku zote anakuwa na amani, lakini pia Mwanamke anapokuwa na mtu sahihi, anakuwa na ulinzi, anakuwa na usalama. Kwa hiyo unapomkosa mtu sahihi, ina maana kitakachotokea utakosa ulinzi na usalama mwanamke, lakini pia utakosa amani mwanaume, kitu ambacho kitakufanya uishi maisha bila furaha. Lakini kitu cha sita ni kukosa afya. Nikiwa na maana gani? Unhealthy situation inatokeaje? Ukiwa na mtu ambaye anakuchanganya kila wakati, utakuwa na stress, kila wakati utakuwa na hasira, kila wakati utakuwa na maumivu ya moyo, kila wakati utakuwa na maumivu ya akili, kila wakati utakuwa hauamini, hauna uaminifu kwa yule mtu, kila wakati utakuwa una mashaka, kila wakati utakuwa unahisi kama unapambana ili uweke mambo sawa. Sasa kupitia hayo yataleta matatizo ya kiafya, ya afya ya akili kwanza, yataleta matatizo ya afya ya mwili, lakini pia afya ya hisia pia itapata changamoto. Lakini mwisho kabisa kwamba utakosa mpangilio, utakosa mwelekeo, utakosa focus, utakosa maono ukiwa na mtu ambaye si sahihi au haendani na wewe. Rafiki yangu, unahitaji kufika mbali, unahitaji kuwa nyota, unahitaji kuishi maisha ya furaha. Kumbuka, furaha ni uchaguzi, furaha ni kitu ambacho unatakiwa ukitengeneze. Chunguza, je, huyu mchumba niliye naye ni kweli anakidhi vigezo vya kuja kutengeneza furaha? Kwa sababu kumbuka, unapoingia kwenye ndoa si kitu cha siku moja au siku mbili. Kwa hiyo usiende na pressure kwamba nimekosa, usiende na pressure kwamba hivi nisipompata huyu nitapata wapi mwingine, ndugu yangu. Kwani kipindi kile yule anakuja ulimleta mwenyewe? Si hapana. Kwa hiyo lazima ifikie hatua uamini kwamba unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atatengeneza njia pasipo kuwa na njia. Watu wengi duniani, kwa nini tuna pressure na vitu? Ni kwa sababu hatujampa Mungu moyo wetu. Tunaamini akili zetu, fahamu zetu, mawazo yetu yanaweza kutupa kitu sahihi. Japo leo ukiamua kututafuta, tutakupa mbinu na kanuni ambazo zitakusaidia, lakini za kimungu, ambazo zitaweza kukupa matokeo haraka sana na uishi maisha ya furaha na upate mtu sahihi, lakini pia usiumie tena. Kumbuka wewe umezaliwa kuwa nyota, kufurahi, kuenjoy maisha. Hujaja hapa duniani kuteseka, rafiki yangu. Leo chukua hatua, usikubali kuwa mhanga hata siku moja wa maisha ya mapenzi. I love you so much. God bless you. Kuna vitabu, kuna ushauri. Usiache kututafuta, naamini wewe lazima upate matokeo Christ. Thank you for watching.